The initial function ya ile dawa inaitwa sildenafil, kwa sababu Viagra unajua ni brand name, eh? Dawa yenyewe ya chemical compound kama nilivyokufundisha, generic name yenyewe ni sildenafil. Sildenafil ilitengenezwa kwa ajili ya watu ambao wana matatizo ya moyo na pressure. Kuna magonjwa ambayo mfano kama angina pectoris ndio ilikuwa actually the first indication wakati sildenafil imetengenezwa in the 1980s, ilikuwa ni kwa ajili ya watu ambao wana matatizo kwenye moyo, mishipa ya damu ya moyo ilikuwa either imeblokiwa au imebana, kwa hiyo damu inashindwa kupita vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inatumika sildenafil kama vasodilator, kwa sababu unajua sildenafil ina inhibit the DPE enzyme. Sasa ikisha inhibit ile enzyme type 5 inaongeza cyclic GMP, maana yake kwamba mtu anaweza akaongeza vasodilation kwenye hiyo location ambayo inakuwa imefanya kazi. Kwa hiyo over time ikaja ka evolve ikaenda kwenye pulmonary arterial hypertension. Kwa wale watu ambao walikuwa na pressure ya juu kwenye mapafu, tunaita pulmonary hypertension, pressure juu ya mishipa ya damu ilikuwa kwenye mapafu kule. Hiyo pressure ikishakuwa iko juu sana inakuwa ni tatizo, kwa hiyo inabidi ipunguzwe. One of the way ilikuwa inafanyika ni hivi hivi kwamba ilikuwa anapewa mtu sildenafil, inafika kule inapunguza inasababisha vasodilation. Vasodilation ikitokea, maana yake kunakuwa na decreased vascular resistance in the pulmonary area. Kwa kunakuwa na decrease in resistance in the pulmonary circulation. Maana yake kwamba mtu sasa anakuwa ongezeko la damu kwenda huko linakuwa ni kubwa zaidi na kwa wepesi na low resistance, maana yake hakuna nini? Hakuna hypertension, hamna pressure ya juu kwenye mapafu. Na ndio ilikuwa lengo. Lakini sasa ikawa wale wazee wakitumia wanapata side effect ambayo ilikuwa ni desirable kwao, kwamba walikuwa wanashindwa, wana report increased cases of sexual activities, kwamba mzee amepewa dawa yake akaenda anaambia daktari, asema mbona I'm seeing kwamba huku mambo ni mazuri. Kwa over time ikaonekana kwamba okay, kumbe hii dawa pia pamoja na kwamba inatanua mishipa ya damu ya kwenye moyo, mishipa ya damu sio kwenye mapafu na sehemu zingine, lakini pia inatanua mishipa ya damu kwenye uume. Na kwenye uume mishipa ya damu ikitanuka inafanyaje? Blood vessel, damu inaingia kwenye uume, maana yake unapata nini? Erection. Kwa sababu ili uume usimame lazima damu iingie mle ndani, mishipa damu ile ifunguke iingie damu. Sasa kama damu inaingia kwa wingi na kuna vasodilation, maana yake kwamba uta maintain erection for a longer period. Kwa hiyo ikaanza kutumika kama dawa ya nini? Erectile dysfunction. Changamoto vijana wa mjini wanazitumia hizi dawa vibaya, na kitu ambacho hatuelewi na ndio tujiambiana ni kwamba sildenafil inasaidia to a certain point kwa sababu ya kitu tunakiita tolerance. Tolerance maana yake ni kwamba utahitaji kitu kidogo mwanzoni wakati unaanza kukitumia. Baada ya muda unahitaji kitu kile, ile dozi ya ile kitu iende kiongezeka ili ku maintain the same effect. Mfano kama pombe, mtu anaanza na glasi moja chali, baada ya muda chupa nzima, baada ya muda chupa mbili, chupa tatu, anakunywa kreti nzima halali. Kwa hiyo unakuta kwamba ile dawa mtu anaanza na 25 milligram, kidogo sana. Baadaye anaenda anakunywa 50 milligram, baadaye anakunywa 100 milligram. Anafika mpaka 100, sometimes haimtoshi kwa sababu ameshaanza mwili wake sasa kutengeneza tolerance dhidi ya hiyo dawa. Kwa hiyo anahitaji a higher dose for the same impact. Kwa hiyo ndio yale ambayo nilikuwa nakwambieni, madawa ya kuongeza nguvu za kiume huwa yanaishia kupunguza nguvu za kiume. Kwa hiyo ulianza na dozi ya 25 milligram ili upate effect ya kufanya tendo lako ile kwa muda uliokuwa unataka kufanya. Sasa hivi unahitaji upate vidonge viwili, yani upate 50 milligram ili uweze kufanya tendo hilo hilo kwa wakati huo huo. Baadaye ni 100, ukija kufika 200 huo umeisha. Na ukiangalia sasa, kumbukeni kwamba nimekwambieni sildenafil ambao ndo sasa tunazungumzia ile brand ya Viagra, pia huwa inakuja na changamoto kwenye mapafu, kwa sababu wewe hauna shida kwenye mapafu, hauna increased vascular resistance kwenye mapafu, hauna pulmonary hypertension. Ukinywa unategemea nini? Kuna pressure ya kwenye mapafu yako inashuka kwenye sehemu zingine za mwili. Kuna wazee ambao wanafia kwenye vifua vya wadada, kapiga sildenafil yako nyingi kiasi kwamba inamuua pale wakati wa tendo.